Niwashukuru vyombo vya habari wote mliofika hapa. Mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini nitapeleka mkazo sehemu ya pili, kwa sababu sehemu ya kwanza tayari tuko mahakamani pale Mbeya. Kwa hiyo mkazo wangu wa kwanza ni kwa Watanganyika na Watanzania. Kwanza niwahakikishie kwamba tuna wajibu kwa mujibu wa katiba na mujibu wa sheria zinazohusu rasilimali watu kuhakikisha kwa namna yoyote, kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, haturuhusu upuuzi, ujinga, ubabaishaji, ufisadi na wizi kutamalaki au kuendelea kutamalaki kupitia mikataba ya kizembe isiyo na nakisi ya uzalendo, mikataba ya hovyo. Sasa imefikia stage watu wana ujasiri, anaweza kiongozi kabisa akarudi mara tatu au mara nne kushangilia wizi na ufisadi. Mkataba huu sio mbovu, huu ni mkataba wa kijambazi na uvamizi dhidi ya sovereignty ya Tanzania. Na tunapozungumza, nimwambie Masauni, nimwambie Nape Nnauye, wametoa kauli za hovyo kwamba si waogopi, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao kauli zao constructively zinanilenga. Nilipiga hesabu nikajua gharama ya hiki ninachokifanya, niko tayari kuibeba. Tutawakabili kisheria. Hii siyo nchi ya genge la watu wachache. Kuna watu hatuwaoni, nchi ikiwa na mafuriko hatuwaoni, nchi ikiwa na majanga hatuwaoni. Ni majitu yanayoibuka kutuibia na hayana huruma na taifa hili. Kama kuna mtu ana doubt uzalendo wetu, tutakwenda kuuthibitisha. Hatutaruhusu tena michezo ya namna hii kufanyika ndani ya taifa hili. Watanzania tumekuwa wapole sana kwa viongozi wezi ambao wengi sio kwa mapenzi ya CCM au katiba ya CCM, wamejipenyeza CCM kwa sababu wakijua ni njia rahisi ya kutuendelea kutukamua, na wakikuta kiwele akitoi maziwa huwa hawasiti kung'oa kiwele irrespective kama ng'ombe atakufa. It's time now, tunawaambia kwa macho makavu, hatutatishwa, hatutatetemeshwa, hatutababaishwa na vitisho vya mtu yoyote yule. Hakuna mwenye risasi ya kuua dhamira na akili yetu, watapiga na kuumiza mwili. By whatever means, kwa njia yoyote watakavyojaribu kutukabili, they will be reciprocity, proportional to the unlawful act. Kila tendo ovu dhidi yetu, kila tendo ovu dhidi yetu litajibiwa kwa nguvu ile ile kwa mujibu wa uovu wake. Tumeendelea kupata vitisho vya polisi na wito, nitakwenda, sitakimbia nje ya nchi hii, nitakwenda na nitakabiliana na yoyote atakayeniita. Mimi sio muhaini, nimesoma katiba, nimesoma sheria na ninajua wote wanaosapoti mkataba huu ni majambazi. Simple and clear. Hatuna shortcut. Acheni hofu, hii nchi ni yetu, sisi sio wahamiaji. Tuliwaonya kabla, it's not a surprise. Kabla hawajapitisha bungeni, tuliwaambia mkataba jamani una matatizo huo. Wakageuza bunge sehemu ya kucheza kibao kata na mdundiko, wakitukebei wananchi na kutuzana pesa. Sasa tutawang'oa meno bila ganzi. It is our turn. Ni wakati sasa tunapokwenda kutumia ibara ya 8 kifungu kimoja cha kwanza A na C kwa wakati sasa, bila kuyumba, bila kubabaishwa, bila kutetemeshwa. Kuna watu wanasema kesi iko mahakamani. Mahakamani tunatafsiri mkataba, huku nje tutawawajibisha watoke kwenye ofisi zetu. Kilichoko mahakamani hakihusiani na wao kutoka. Huwezi kumwacha jambazi dukani kwako hata siku moja kwa kisingizio kwamba kesi haijaisha polisi. Kwa hiyo tunawaambia, tunaposema tumechoka, we mean it.
Tumechoka. Ndugu wa Tanzania, hawa watu wamekuwa wakisema tunahongwa au tunatumiwa na watu. Hebu wawataje hao watu wanaotutumia na watukamate kuthibitisha hicho kitu. Sisi tumekuja kwa kuunga unga hapa. Kesi inayoendeshwa Mbeya hatujaongwa na mtu yoyote wala hatujatumwa na mtu yoyote. Kama aliyetutuma ni katiba na sheria walizozitunga wao, sio sisi vyumbani na wake zetu. Hizi ni sheria za bunge. Na sheria hii ukisoma kwa mfano ile sheria ya Natural Resources Review of the Unconscionable Terms iko very clear. Ukisoma kifungu cha 5, cha 4 na kile kifungu cha 6 na vile vipengele A mpaka E vinaeleza kwamba hauruhusiwi kuingia mkataba unaosheki sovereignty ya nchi. Huu mkataba, it is one of the poorest drafted contract I ever encountered tangu nianze kusoma sheria. Ni mkataba mbovu toka kwenye interpretation mpaka kwenye signature execution. Ni mkataba ambao hata yule slow learner, a very very slow learner, very slow learner hawezi kukubali huu mkataba ndani ya sekunde 2 akiupitia tu, kwa sababu mkataba una vipengele muhimu ninavyoangalia. Akivipitia atakwambia nadhani huyu ni mtoto wa primary au kindergarten, he was just copying and paste, copying and paste. Yani huu mkataba kuna mtu alikuwa anaandika, mwingine anatafuna kahawa, anakunywa kahawa na korosho, anayeandika mwingine, aliyekuja kusaini mwingine. Na ili uone hawa watu hawajui hata walichosaini, eti wanasema wanakuja kutuelimisha. Kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake, wataishia shimoni. Hawa watu bungeni, angalia azimio la bunge wanavyojichanganya. Wanasema makubaliano, wanasema mkataba. Katiba inayoongoza tafsiri ya sheria ni katiba ya Kiswahili, sio ya Kiingereza. Categorically, katiba inasema bunge litajadili mkataba. Wewe unamsikia spika kwanza aliliburuta bunge. Lile alikuwa bunge, ilikuwa ni kundi tu la watu wanasagwa tu. Hey, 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 hatuwezi, watukome, wafanye nini? Sasa sisi ndo tumewapa mamlaka, wanatuzomea. Njia pekee ya kutuaibisha ilikuwa ni kutuita. Tena waite na vyombo vya habari hivi ili watuumbue. Mwabukusi, toa maoni yako hapa. Unasema wakae hapo, mimi nikae hapo. Uone kama kuna kifungu kitabaki kwenye huu mkataba. Hakuna. Huu mkataba unatakiwa uanze redrafting toka introduction mpaka execution. It's poorly and badly written. Na hatujachelewa Watanzania kureclaim our power. Nimesikia kuna watu wanasema imeshakuwa ratified. Sisi we are not a moist state, we are idealist state. Kwamba baada ya kuratify mkataba ule hauna nguvu ya kisheria bado. Kuna hatua ya domestication ambayo ni ku-enact another law, ku give power au kuipa mamlaka ile sheria au kuzichukua zile terms ambazo hizi term mbovu mbovu hizi sasa kuzi enact kwenye sheria. Kwa hiyo still we have time. Na sheria, kanuni za mwaka 2020 zinamruhusu waziri wa katiba na sheria na waziri mwenye dhamana kupita huku na kurudisha huu uchafu bungeni ukaanze upya. Lakini hawataki kufanya jambo hili kwa sababu they know what they are doing. Na tunawaambia wasipotuelewa tutawalewesha. Hatutaki watueleweshe, they've messed up with our property. Wameshaharibu. Alafu wao wanataka kuja kujustify an illegal. You cannot justify an illegality. Dhambi ni dhambi, haina definition. Wamekiuka sheria, wamekiuka katiba, wamekiuka kanuni. Alafu they just want to walk Scottish free, kutudanganya sisi mitaani na hotuba ndefu ndefu. Sisi tunasema hii sio Tanzania ile walioizoea. Tumechoka kunyanyaswa, tumechoka kudanganywa, tumechoka kupuuzwa. Na tunataka tuwaambie hao wanaotoa vitisho, Vinatunyegeresha, it stimulates us, it speed up our reactions. Kwa hiyo wajue kwamba tupo na ni kikombe wanachokikoroga watakinywea kwa kadiri ya wingi wa korogo waliouandaa. Kwa hiyo mimi tunawaonyesha wananchi. Mimi leo sizungumzi aspect ya kisheria kwa sababu hii tutakutana mahakamani. Nazungumza aspect ya politics. This is politics and legal. Hatuwezi kuacha eti jaji ataenda kumwambia rais toka Ikulu, umekiuka katiba. Jaji atamwambia spika toka, umekiuka katiba. Ni sisi tutawaambia hawa watu wanaokula kulala kupitia kodi zetu kwamba enough is enough. Usipobadilisha hili hatutawaelewa na mtatulewa. Hatujawa surprise, tuliwa notify kwa upendo, so we are accountable citizen. Na tunaliambia jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama, sheria hii inasema swala hili jinsi lilivyo, ilitakiwa hata mahakama iteki judicial notice, sio ipelekewe, iitishe mkataba huu. Jaji mkuu alitakiwa kuagiza mkataba huu uitishwe na kufika mbele ya mahakama. Soma sheria. Nilitarajia saizi TAKUKURU wako kazini kuchunguza nini kilijiri nchi yenye lundo la wataalamu kupitisha takataka la namna hii. Nilitarajia DCI na wenzake wako kazini bandarini, Ikulu kwa Mbarawa ndiko waliko. Ajabu, unawakuta kwa Mwabukusi Busokelo, kule utakuta parachichi tu. Unawakuta wanaenda kumtafuta senior msomi Rugemeleza Nshala. Wengine wanajaribu kupose straight. Nataka kuwaambia sitaondoa mguu wangu katika hili kwa sababu najua Mungu ameniweka kwa wakati huu, mkataba huu hatutauelewa. Na ninaomba Watanzania wenzangu popote mlipo, kwa dini zenu, kwa imani zenu, msikubali kudanganywa. Wanajaribu kuchepusha, wanasema udini, wanasema Utanganyika. Kutamka Tanganyika sio uhaini. Nchi hii imeundwa kwa nchi mbili huru, Zanzibari na Tanganyika, kwa sababu a de facto silent feature ya katiba hii na mazungumzo ya Nyerere na mwenzake Karume, kwa sababu ndio wenye huu muungano. Huu muungano sio wa Tanzania, I'm sent to be corrected, ni wa watu wawili, Nyerere na Karume. Muungano wao walitaka rais awe Mtanganyika na makamu wa rais awe Mzanzibari. Ndio maana mali za Watanganyika by default zikawekwa chini ya uangalizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano haimiliki chochote katika mali za Watanganyika. They should take note of that na waisome hii katiba vizuri, iko very clear. Wanachotakiwa kufanya ni kusimamia mali zile kwa maslahi ya Watanganyika. Ndivyo katiba inavyosema. Kama anavyofanya rais, au niseme kwa urahisi, kama anavyofanya rais wa Zanzibar. Si mmemsikia jamani? Bandari yao wameiwekeza kwa miaka mingapi jamani? 5. Ya kwetu sio 100. Hii ya kwetu kuna mambo mawili yatakayosababisha. Aidha bahari igeuke jangwa au Yesu arudi. Nilieleza siku ya kwanza. Wameweka vipengele vya kuvunja mkataba kwa njia ya kuzuia mkataba kuvunjika. Ndugu zangu, nilisema siku ya kwanza na ninarudia. Namshukuru sana dokta, namshukuru sana Bishop kaka yangu Bandekile Mwamakula. Tunatakiwa Watanzania sasa wanahitaji leadership. Tunataka sasa kutoka kwenye maneno kwenda kwenye matendo. Katiba inaturuhusu kuwa set power kupitia nguvu ya umma. Wazee mtuongoze kwa tamko na maelekezo. Tutamobilize na tutakuwa mstari wa mbele. Hawa watu wasitutishe, hawana risasi au vifaru vya kuua Watanzania milioni 60. Hawana.
Na ikabidi kufa, it is better that way. It is better to die for something you believe in. Ili mradi hatujafa tukiwa kwenye kubaka, kwenye kuiba wake za watu, kwenye kuiba mali za umma. Kama watu wako tayari kufia wizi huu wa mkataba, kwa nini sisi tusiwe tayari kufia Tanganyika yetu? Kwa hiyo tuwaambie wenzetu, kama wana hoja watuite, tukae mezani, si watu waibishe kwa hoja. Na wakizungumza kwa risasi, sisi tutazungumza kwa maombi, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa kuliko wao. Lakini cha muhimu ni waombe wa Tanzania, tuache kuwa mashujaa wa kwenye simu, WhatsApp, tuanze kuitikia wito. Tukitoa wito kwamba sasa tunatoa, na polisi tutawapa taarifa. Yaani ikifika hiyo tuwaambie. Maana kuna watu nasikiaga wakiambiwa, wanaambiwa eti sijui wana intelligence ya gani. Tutawapa taarifa. We are going to teach them practically how to obey the constitution. Tunakwenda kuwapa funzo namna ya kutii katiba. Tutawapa taarifa kwamba tunataka kuandamana. Tukishawapa taarifa, tutawapa saa na mahali tutakapoanzia. Na ndugu zangu, wazee wetu, tunaomba mtuongoze sawa sawa, kwa sababu mkataba huu hauna ukomo. Mtu yoyote asitupangie ukomo wa maandamano. Tutaandamana kwa kadiri ya mkataba huu. Namna pekee ya wao kutuzuia tusifike huko, kwa sababu tutakapotoka nyumbani hatutarudi isipokuwa mkataba huu utakapoondolewa. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi, na hili tunawaomba Watanzania wote watuelewe, na ndio maana tumekuja hapa. Wenzetu ambao mimi nashtuka, samahani, naomba mniwie radhi, hatujawapa hao walioko madarakani, hatujawapa. Mimi nina ushahidi, wengi ni wezi wa kura, hatujawapa, na ndio maana hawana uchungu. Mtu aliyeomba kura, I'm a practical politician, mimi na practice siasa, nafahamu uchungu wa kuomba kura, gharama unazotumia. Mtu ambaye udokoi kwenye mifuko ya umma, unachukua kidogo cha kwako chakula kwenda kufanya kampeni, huwezi ukaletewa mswada wa namna hii ukacheza mdumange bungeni. Na uzuri Hansard za bunge ziko wazi na wote tuliona bungeni walituambia mkataba huu ni wa nani? Wote mlimsikia akisema mkataba huu wa nani? Wa Samia, na yoyote anayepinga huu mkataba. Kwa hiyo tunapoitisha uwajibikaji, hatuna malaika mahali, tunataka na rais ajipime, ana nafasi hapa. Mwenzangu ameonyesha, ndio maana mimi nilisema mwenzetu ameonyesha huku ndani. Kwa hiyo tunachoomba kila mmoja ajipime. Tunapoitisha uwajibikaji uko namna mbili. Kama mtu ana nchi, kwa sababu sasa tumesikia wenzetu wanazungumza sana, naomba nimalizie kwa kusema wenzetu wanazungumza sana, iamini serikali, iamini waziri. Ndugu wangu sikiliza, serikali haiongozwi kwa imani, serikali inaongozwa kwa katiba, sheria na kanuni. Imani nikiwa narudi kundini kule kwa baba Bandekile, sihoji hata akiniambia hili ndio neno la Bwana, mimi nasema tu amina, naendelea kwenda. Serikalini unasoma katiba, unasoma sheria, you apply. Ukinihoji nitasema kwani kifungu gani hicho? Nitakwambia hakiko, nitaweka kalamu chini. That's how we operate. Wanakwenda kutupa ufafanuzi. Nani amewahi kuiona baseline research yoyote ya bandarini inahusiana na huu mradi? Umewahi kuiona? Mtu anakuja hajui hata kusema the cat is under the table, anakwambia mkataba huu una tija. Ukimuuliza hiyo tija iko kifungu gani? Mchochezi wewe. Ndugu zangu, tuna kazi moja, kuzungumza lugha watawala hawa watakayoielewa, na lugha hiyo ni nguvu ya umma. Asanteni kwa kunisikiliza.